Ni mtaa wa Kihinani ambao kulikuwa kuna kikao chetu cha Chama cha Mapinduzi pendwa kabisa. Sasa wakati anatoka kulikuwa nje, kulikuwa kuna watu kabisa wa Chama cha Mapinduzi pale. Kwa hiyo aliwahi kuingia kwenye gari kutoa mzigo. Kwa hiyo anaingia na anatoa tu ule mzigo, mti ukamdondokea. Lakini mti ulivyodondoka, ile bodi ambayo imepiga kwenye gari haikumfikia kichwani. Kwa hiyo alipata tu mshtuko mkubwa. Kwa hiyo alipopata mshtuko mkubwa, alhamdulillah, raia wema pale pamoja na watu wa chama chake cha Mapinduzi wamefika na kuweza kumtoa. Alhamdulillah, naweza nikasema kwamba kwanza ile kutopigwa na bodi, kutompiga kwanza, ile ni kitu ambacho nimeshukuru, na lakini nilipomuona kidogo alikuwa kwenye hali ya mshtuko. Kwa hiyo tukakaa na niwashukuru hospitali pamoja na madokta yake kumpa huduma bora kabisa, ndio ikatokezea hivyo. Siku ya pili tukamwaisha daa kwenye matibabu zaidi. Majeraha kwa kupata hakupata kiukweli, nimshukuru sana Mungu, lakini kapata mshtuko ambao ule mshtuko kidogo mshtuko alioupata kidogo umekuwa kwenye hali kidogo ya utatanishi, lakini kwa majeraha hakuweza kupata. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, sasa hivi anaelekea vizuri na yuko salama kabisa.